Ukiuliza viungo katili, usimfahamu tu Faisal Abdallah Feitoto, usimfahamu tu James Akaminko, usimfahamu tu na wengine kina Khalid Aucho, Mudathir Yahya Abbas. Leo tupo na mchezaji mwandamizi, unaweza kumuita hivyo kwa sababu maisha yake ya soka yamepita sehemu nyingi, lakini kwa sasa tunavyozungumza yupo ndani ya wana mapigo na mwendo Mashujaa FC wa kuitwa Zuberi Dabi. Utofauti wa maisha ya vilabu vingine na Mashujaa FC, wewe kama Zuberi Dabi unaizungumziaje?
Utofauti hauwezi kukosekana, utofauti upo na utofauti ni mkubwa tu kutokana na kila kilabu kina falsafa yake, lakini kwa mujibu wa falsafa hii niliyoikuta huku naona kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu kwanza mazingira ya kuishi, maeneo ambayo tunaoishi, makambi, yani utofauti wake kwamba kuna sehemu zingine mnaweza mkawa mnaishi kama kwenye tuchukue kama ni seble tuchukue, yani inaweza likawa chumba likubwa mkawa mnaishi wachezaji kwa vyumba vimepanga, lakini huku maisha yake yanakuwa tofauti kwa sababu chumba kimoja mnaishi watu wawili, kuna baadhi zingine anaishi mtu mmoja. Kwa hiyo utofauti wake ni huo tu.
Watu wengi sana wanataka kufahamu maisha ya soka ya Zuberi Dabi, maisha yake ya soka yalianzia wapi? Yeye ni mzaliwa wa wapi mpaka hapa alipofikia?
Mimi ni mzaliwa wa Morogoro na maisha yangu ya soka nilianza Morogoro katika timu ya polisi na nikapita vilabu vingi, nimepita Kagera, nimepita Villa Squad, nimepita Ruvu Shooting ndio ambapo nimekaa muda mrefu na mpaka saizi nimekuja kuangukia huku.
Ukiuliza Zuberi Dabi ni miongoni mwa wachezaji wachache sana wa Tanzania tuliobarikiwa nayo kwenye sehemu ya midfield ambao pia wanaenda kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa mwezi wa 10. Wewe hii utaipokea kwa namna gani endapo utapokelewa?
Ikitokea hiyo mimi haitokuwa kwangu, haitokuwa kitu kigeni kwa sababu ilishawahi kutokea. Kwa hiyo mimi kwangu itakuwa ni kitu cha kawaida tu. Kwa sababu sio mara ya kwanza.
Okay, wewe ni mchezaji mwandamizi. Hawa wachezaji wenzao ambao ndo upcoming lakini pia wanajitafuta, ushapita vilabu vingi vingi, elimu ambayo unawapa ushauri wa kwako wewe kuhusu soka?
Yaani cha kuwashauri ni kujitunza tu, kujitunza na kufanya mazoezi kwa bidii, basi hicho ndo cha muhimu. Hakuna kingine zaidi ya hicho.
Unawaahidi nini mashabiki wana mapigo na mwendo Mashujaa FC kuelekea msimu huu mpaka unamalizika kuitafuta ile top 4?
Tunaahidi kwanza wasife moyo kwa sababu sasa hivi tuna timu nzuri sana. Yaani timu yetu ukiangalia, kwa sababu kila siku inabadilika na wanacheza watu tofauti na bado tunapata ushindi. Kwa hiyo waje kwa wingi na tutashika nafasi nzuri ambayo watu kuja kutegemea watu wengi msimu huu.
Ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao mna bato kwenye sehemu ya midfield, wapo wengi zaidi, lakini umekuwa ukionekana kwenye rotation, yani wanaondoka wengine, wewe upo. Ni nini Dabi, ni nini hii iliyopo?
Ni kujituma tu. Ni kujituma. Nahisi kila mtu akiwa nadhani kila mtu akiwa anajituma katika mpira na anajua nini anachofanya, kudumu muda mrefu ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Okay, sawa. Swali langu kwako ambalo litakuwa linatuondosha hapa, NBC inaendelea, hamjapoteza mchezo wa aina yoyote ile, na kwenye mechi kadhaa ulikuwepo ndani ya pitch ya kutafuta matokeo ya alama tatu, na jana kulikuwa kuna mchezo walioanza hukuwepo wewe, uliwapa ushauri gani? Kwa sababu wewe hutocheza kwenye mchezo, lakini wao wanaenda kucheza, uliwapa ushauri wa aina gani?
Ushauri ambao tunaopeana sisi ni ule ule tu kila siku tu kwamba tutakapoingia uwanjani kila mechi ni mechi kubwa, hamna mechi rahisi. Kwa kila mechi kila mchezaji anatakiwa ajitume kutokana na mechi inavyotakiwa kuwepo. Ni huo huo tu, hamna mwingine zaidi ya huo.
Basi mimi nikushukuru Zuberi Dabi, kila la heri.
Nashukuru sana.
Sawa, shukrani sana.
Haya.
Haya.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.